2 mwezi wa kwanza 2018 ni maadhimisho ya miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Basi nikusomea kurasa za mbele kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni Habari Leo, likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema JPM apokea taarifa za Airtel na madini. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tizeba sasa atua zigo la mbolea kwa MRC. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Naibu waziri aonya kukithiri rushwa ya ngono vyuo vikuu. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wakurugenzi wawili matatani ubadhirifu wa milioni 495. Mvua ya kuhamisha usafiri kanda ya kati nchi jirani kutokana na maji kujaa eneo la Mtanana. Magari takribani 600 yanayotoka Dodoma na mikoa jirani kwenda Morogoro ya kwama. Katika upande wa michezo, gazeti hili linaripoti nasema Yanga sasa kimataifa. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri mkataba wa Airtel yafichuka. Ni baada ya ripoti ya uchunguzi kutua kwa Rais Magufuli. Habari nyingine nasema Kikwete aongoza mazishi ya mke wa Kingunge. Bavicha wamshambulia Lowasa. Na habari nyingine katika gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Ijumaa ya leo nasema ukuta wa muua mama yake wakili Kibatala. Na gazeti na habari nyingine nasema Romelu Lukaku kuwashtaki Everton. Hiyo ni katika upande wa michezo. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema serikali yakiri kuingizwa mkenge ubinafsishaji TTCL. Dr. Mpango akabidhi ripoti ya uchunguzi kwa Rais Magufuli, asema yamebainika madudu machafu, fedha nyingi zimepotea, kanuni za sheria ya madini nazo zakamilika, zatua kwa JPM. Habari nyingine nasema mafuriko yaleta maafa Dodoma, Kingunge amwaga mkewe chini ya uangalizi. Na habari nyingine nasema Dr. Shein kukagua gwaride la miaka 54 ya mapinduzi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbowe atuliza mzuka Chadema. Ni baada ya kukutana na Lowassa na kupewa mrejesho mazungumzo yake na Rais Magufuli, ataka wasigombanishwe. Na habari nyingine nasema Dr. Shein ataka amani na utulivu miaka 54 ya mapinduzi Zanzibar. Mvua yasababisha madhara Dodoma, Morogoro. Na habari nyingine nasema serikali yaanza mazungumzo na Airtel baada ya kugundua madudu. Na habari nyingine nasema TANESCO yatangaza kata umeme siku 4 zijazo. TANESCO yatangaza kata umeme siku 4 zijazo. Na habari nyingine nasema Singida United Azam zatishia ufalme wa Simba Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi Ijumaa. Kidata alivyozunguka ofisi muhimu kwa muda mfupi. Ardhi, TRA, Ikulu, balozi, kamishna. Ndio Kidata aliyeteuliwa hivi karibuni na rais. Gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Mbowe abeba siri ya Lowassa Ikulu. Ripoti undani madudu Airtel yatua kwa JPM. Na habari nyingine nasema serikali yachunguza madai meli Tanzania kunaswa Ugiriki. Aveva afya utata selo. Faili Malinzi larudishwa. Ni habari inasema kwamba faili larudishwa TAKUKURU. Utata tuta la Chirwa Mapinduzi. Basi hilo ni gazeti la Nipashe Ijumaa leo. Leo ikiwa ni Ijumaa, magazeti ya dini yapo mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti ya Nuru, lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema ustadhi atoa usia akiwa gerezani. Ausia watoto familia kumcha Mungu. Ni baada ya kukaa rumande miaka 5. Ni mmoja wa watuhumiwa wa ugaidi. Aliyosema Rais Shein yastahiki kupigiwa mstari. Na habari nyingine nasema mmeona ugaidi kwa Waislamu tu. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema hatimaye Rais Trump akubali kupimwa akili. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nuru wenyewe unapambwa na habari kubwa inayosema mama wajawazito watakiwa kujifungulia hospitali, mfumuko wa bei juu tena Zanzibar. Na habari nyingine nasema wanaojiunga kidato cha kwanza wapewa wosia. Hilo ni gazeti la Nuru. Na gazeti Iman lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Viongozi wa dini wanawajibika kidini na kiroho, asema Shehe Ponda. Falsafa ya sadaka, ulichotoa kimebakia, ulichotumia kimemalizika. Na habari nyingine nasema katika kulisaka jina la Muislamu atakayeikomboa Al-Aqsa. Basi utasoma habari hii katika gazeti hili. Ahedi Tamimi, binti wa miaka 16 aliyepambana na wanajeshi wa Israeli. Na habari nyingine nasema Mufti Zubeiri Aref Nahdi kupamba mahafali ya maimamu jijini Dar es Salaam. Muislamu na fikhi ya ndoa. Hii ni makala ipo katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema katika upande wa fuata nasema, je, Nabii Musa alitumia lugha gani kuongea na Mungu? Ile ni gazeti la Imani, kuwatoa watu gizani na kuwapeleka katika mwanga nadhani. Basi hayo ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuwapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana, Ijumaa njema.